Kusikia katika taarifa hii ya habari. Tutasoma maoni yako hapo baadaye. Tujiunge sasa na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera kwa taarifa isemayo kikosi kazi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kilichopo mkoani Kagera kujenga miundombinu mbalimbali iliyoharibiwa na tetemeko la ardhi mkoani humo Septemba 10 mwaka huu kimehakikishia serikali ya mkoa huo kukamilisha kazi ya ujenzi katika muda uliopangwa.
Msimamizi wa ujenzi wa miundombinu hiyo Meja Maneno Chiwanga amemweleza hayo mwandishi wetu mara baada ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Salum Kijuu, ambaye amekagua shughuli za ujenzi wa miundombinu ya kituo cha afya cha Ishozi na shule ya sekondari Ihungo mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akiongoza nyimbo za hamasa kwa kikosi kazi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakati alipowatembelea kukagua kazi za ujenzi wa kituo cha afya Ishozi katika kijiji cha Kabyaile kata ya Ishozi wilayani Misenyi mkoani Kagera ambacho kilibomolewa kufuatia tetemeko la ardhi. Akikagua ujenzi huo, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, licha ya kufurahishwa na jitihada za ujenzi huo unaoendelea kituoni hapo, anaelezea hali halisi iliyopo katika eneo hilo mara baada ya ukaguzi.
Ugumu huko chini huko tunakamilisha sehemu za chini huko, huko ujenzi wa kwenda juu si unakuwa si mgumu kiasi hicho. Kwa hiyo tunategemea wataenda kwa wakati ili wahamie Karagwe kujenga kituo kingine cha afya.
Kwa upande wake, msimamizi wa ujenzi Meja Maneno Chiwanga anasema kazi ya ujenzi inaendelea vyema licha ya kuwepo kwa changamoto za hapa na pale, na kuelezea hatua iliyofikiwa kwa sasa, huku mkuu wa kikosi kazi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania Meja Bucha Dikakula akielezea mikakati iliyopo mara baada ya kukamilisha ujenzi wa kituo hicho.
Ambazo tunaendelea katika majengo haya ni substructures. Tunataka tumalize majengo ya chini kwanza ili kuweza kukwepa mvua ambazo zinatarajia kuanza kunyesha. Substructures zitachukua muda mrefu sana, kwa mpaka kufikia mwezi wa pili tarehe 1, kutokana na schedule ambayo tumeiandaa, tunategemea kukamilisha haya majengo ambayo kwa sasa tumekabidhiwa.
Kwamba kuna baadhi ya majengo ambayo yameonekana yataongezeka kulingana na umuhimu wa vituo vya afya ambavyo kwa sasa vinatakiwa viwe na labor ward. Tukimaliza hapa tunaenda Karagwe ambapo na kwenyewe tutaendelea na ujenzi wa aina hii. Baada ya hapo sasa tutapangiwa kazi zingine ambazo tutaendelea nazo.
Kwa mujibu wa kikosi kazi hicho cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania ni kwamba ujenzi wa kituo hicho cha afya kata ya Kashozi unatarajiwa kukamilika Februari mosi mwaka 2017 na kukabidhiwa katika serikali ya mkoa wa Kagera, ili hali ujenzi katika shule ya sekondari Ihungo awamu ya kwanza ukitarajiwa kukamilika mwezi Januari mwakani. Charles Mubea, TBC, Misenyi, Kagera.